Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusifie maskini, maskini tumechagua wenyewe, na wala tusiteseke na maradhi mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tusome ndugu zangu, tusome. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba ni ngumu kweli, haitaki shortcut. Elimu ya tiba haitaki ujanja. Elimu ya tiba sio chukua hii, hii ni kiboko, hii ni hatari. Hapana, tiba ina utaratibu wake. Tuandae dawa kitaalamu ili tupate faida. Tuepuke sana dawa za kununua, kwani ni hatari sana. Tuepuke sana kutumia vitu ambavyo hatuvijui, ima hatujaviandaa kwenye tiba, huwezi kupata majibu. Pima kabla kuendea jambo la aina yoyote, sio chukua tu hii fanya hivi. Hapana, tiba haipo hivyo. Ukiwa umefungwa vifungo vya riziki, unajua njia za vifungo ni nyingi sana, nyingi sana. Nawapeni njia mujarab sana ambazo ukitumia inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia milango yako ya riziki ikiwa imefungwa. Pima vipimo kwanza, jiridhishe na vifungo vya riziki, sababu vifungo viko vingi. Kwa hiyo usitumii tu bila kupima. Kisha ukijiridhisha ni yenyewe, chukua nge kama huyu, ima chukua nge yoyote. Nge nadhani tunamjua nge kama huyu au nge yoyote ambayo utakayempata. Kisha pata huyo nge utamuunguza vizuri sana upate unga wake. Kisha chukua kitambaa chenye mafundo, yani utatembea njiani uogote vitambaa saba vyenye mafundo, utembee barabarani kwa nia, uokote vitambaa saba vyenye mafundo. Ukifika nyumbani utaviunguza hivyo vitambaa upate unga wake. Kisha chukua dawa mfunguo. Hakikisha dawa hiyo original, usinunue dawa za madukani. Utachanganya hizo dawa tatu pamoja, kisha chukua kimvuli chako cha kufungua, kwa sababu vimvuli viko vingi sana vya kwenye tiba. Sasa chukua kimvuli cha kufungua vifungo. Baada ya hapo utachanganya pamoja na dawa yako, utakwenda kuzika njia panda siku tatu. Siku ya nne utaenda kutoa dawa yako, ipo tayari. Insha Allah utakoga dawa hii ukiwa umekanyaga juu ya kinu kile ambacho wanatwanga wazazi wetu, wazee wetu walikuwa wanatwanga. Sasa hivi watu wanajifanya hawavijui wala hawavitambui. Sisi tunavyo inshallah, sababu sisi tunatwanga dawa za mkono, sisi hatununui dawa za madukani. Kwa hiyo chukua kinu, kogea juu ya kinu dawa hii siku tatu, utaleta majibu hapa, mambo yatakayofunguka. Kila kitu kilichokuwa kimefungwa kitafunguka. Alhamdulillah, ni Sheikh Igwe. Dawa hii ukihitaji ipo tayari inshallah.